Si ndio? Ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mumenieleza ya kwamba tuko na barabara nyingi ambazo tumeanzisha hapa Kiharu. Mimi nataka niwahakikishie hakuna barabara itasimama. Hiyo barabara yote nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha, kwa sababu ni ahadi yetu kama serikali kwenu, kama watu mliotupatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya kuanzia juu mpaka chini. Hapa hapa Kiharu kuna barabara mpaka zile za Mau Mau. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa barabara zote za Mau Mau. Na nimesema hizo barabara tulianzisha na Jubilee tukiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hizo barabara mpaka tuzikamilishe zote. Barabara ile ya kutoka Nairobi Kenol ile inaenda mpaka Nyeri ilikuwa 30%, saa hizi tumefikisha 98%, na tunataka tukamilishe hiyo barabara itusaidie kwa uchukuzi na itusaidie kwa biashara na mazao yetu ya mashambani iweze kufika masokoni. Tunaelewana Kiharu? Vile vile mimi nilikubaliana na nyinyi tupange mambo ya elimu ya watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua tulikuwa na matatizo makubwa ya watoto. CBC ilikuwa inatusumbua, walimu walikuwa wachache, tulikuwa na shida ya funding model. Tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa masomo ya watoto wetu. Number 1, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Hakuna walimu wengi wameajiriwa namna hiyo Kenya hii tangu tuwe independence. Ya pili, tunazidi na kujenga madarasa zaidi. Na ya tatu, tumeongeza pesa ya funding model ya university na TVET tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya ananyimwa nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Niguo kana tiguo? Jambo la pili muliniambia kwamba tupange mambo ya afya. Si ni kweli? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa. Na ndio sababu hiyo watu milioni 8 peke yake walikuwa kwa NHIF. Leo kupitia mpango wa SHA tumeweka sheria mara 4. Leo hapa Kiharu, leo hapa Murang'a na Kang'ata gavana yuko hapa. Watu waliojisajili ndani ya SHA Murang'a ni watu 452,000. 452,000 people wamejiandikisha ndani ya SHA out of 1 million people. Na hawa watu wote in the last 1 year tumelipa pesa 2.2 billion shillings kwa hospitali za hapa Murang'a. And we are going to make sure ile mambo ya zamani ya kuuza shamba ama kuuza ng'ombe ili ulipe gharama ya hospitali, tumesema gharama ya hospitali ilipwe kupitia mpango wa serikali wa SHA, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Murang'a, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, si siku hizi mnasikia mahali fulani SHA imelipa 20,000, mahali fulani imelipa 50,000, mahali fulani imelipa 100,000, 500. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa inasemekana zamani. So tunataka tuhakikishe ya kwamba kufikia mwaka ujao mambo ya kufanya harambee, mambo ya kuuza shamba, mambo ya kuuza ng'ombe ili mtu alipe gharama ya hospitali ikome, ili tuhakikisha kwamba kila mwananchi akiwa mgonjwa anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote na mtu yeyote. Tunaelewana jameni? Murang'a hoye! Vile vile nimefika hapa kwa sababu mliniambia kwamba mnataka stima iendelee kuunganishwa kwa manyumba yenu. Mumeniambia ya kwamba kuna manyumba hapa haijawekwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko na waziri wangu na PS wake, nimetoa pesa ya serikali 1.1 billion this year ya kuunganisha manyumba 14,000 mpya hapa Murang'a County. Tuhakikisha kwamba tunasambaza stima ili tuweke mwangaza kila mahali, tuondoe giza, ndio shetani hawaje kusumbua sisi. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuweke mataa, tuondoe giza. Ama mnasemaje hapa Kiharu? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Sikizeni watu wa Murang'a, mimi nilisimama mbele yenu Na mkanipatia kura zenu, mkaniambia na nikawaeleza nitafanya mpango ya affordable housing. Wengi hawakuamini. Leo hii Murang'a na Alice Wahome, waziri wa mambo ya housing, yuko hapa. Murang'a tumeweka pesa 27 billion shillings kutoka housing fund. Mimi naenda kuanzisha saa hizi hapa manyumba. Tuko na nyumba 6,800 Murang'a County. Tuko na masoko 23 hapa Murang'a. Tuko na hostels kama ile nimekuja kuanzisha hapa ya watoto wetu 7,000 hapa Murang'a. Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si tuendelee? Leo hii nyinyi mnajua nilikuja nikasema hospitali yetu ya Murang'a karibu inajaa. Tukakubaliana na huyu Kang'ata ya kwamba ile hospitali alianzisha pale ya Kenneth Matiba ni panue hiyo hospitali. Pale nimeweka milioni 200 na nimesikia haitoshi, nitaongeza 70 iwe milioni 270 ndio tuweze kuhakikisha kwamba mko na mahali ya kupeleka mambo yenu ya matibabu. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si ndio? Ndio mimi nasema ya kwamba mimi sina ugomvi na mtu. Mimi sina kisirani na mtu. Mimi sina fitina na mtu. Mimi nataka nifanye ile kazi hao wananchi walinipatia. Muliniambia nijenge barabara, ni kweli ama si kweli? Niunganishe stima, ni kweli ama si kweli? Nipange masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Si muliniambia nipange kilimo? Bei ya mbolea si ilikuwa 7,000? Si tumeteremsha imekuja 2,500? Si bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50? Si tumeondoa cartel? Si tumefukuza wakora? Si bei ya kahawa imepanda ama haijapanda? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee ama mnataka turudi nyuma watu wa Murang'a? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawauliza watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mtachagua MCA, mbunge, governor, senator, rais? Si nyinyi ndio mtachagua? Nawauliza nyinyi, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si mimi nilikubaliana na nyinyi tufanye kazi? Si mtanipima na ile kazi nimefanya? Ama namna gani? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimiwe. Ama namna gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Leo hapa kwenu pale Mumbi naenda kuanzisha, kwa sababu huyu kijana mlinipatia, huyu Elijah Mwangi, nasikia ni mtu ya kijiji hii yenu, si ndio? Huyu ndio PS wangu anasimamia mambo ya sports, na tumekubaliana na yeye leo mimi naenda kuanzisha stadium ya watu wa Murang'a. Nimeweka pale milioni 900 kujenga international stadium ya watu wa Murang'a, ili wakati tunajenga Talanta kule Nairobi, tunajenga pia stadium ya watu wa Murang'a. Niguo kana tiguo? Nituraiguithania. Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wananipigia makelele mingi, wananitukana, sijui wananiambia nini, wananipatia majina, ati ile kazi kubwa wamefanya kwa hii dunia ni kunitafutia jina inaitwa Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hawa watu kweli wako na akili? Mimi nataka niwaulize. Mimi niwaulize nyinyi watu wa hapa Kiharu. Kiharu hoye! Kiharu hoye! Sikizeni bwana. Tunaelewana? Si kila mtu apime na kazi yake. Yes. Na mimi nimetembea hapa Murang'a, sio siku mbili, sio mwaka moja, sio miaka 5. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi. Hapa tumejenga kanisa pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa harambee ya shule tukajenga pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa mambo ya maji, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya TVET. Ni kweli ama si kweli?
Sasa mimi ni mgeni kwenu, mimi ni mgeni kwenu kweli? Mimi ni mtu ya kuwa introduced hapa Murang'a? Ati kuna mtu anasema ataniombea ruhusa kwenu. Mimi nauliza, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mnaamua na mtu na kazi yake. Mtu amefanya kazi si anaendelea? Mtu hajafanya kazi si mnamfungia virago anaenda nyumbani? Ama namna gani watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mnasema tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi. Nipange mambo ya barabara. Nijenge mambo ya shule. Niwajengee stadium. Nijenge ile hospitali. Nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasema? Ati mnasema tutam. Wapi tutam? Nione tutam, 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 tutam. Si ndio? Tuendelee pamoja. Niko hapa na viongozi wengi kwa sababu mimi bado naenda mambo ya soko, naenda bado mambo ya affordable housing, bado naenda mambo ya barabara ya kule Kandara, bado naenda mambo ya hospitali kule Gatanga. Mimi nataka nimuite naibu wa rais Professor Abraham Kithure Kindiki, Mr. Fireman.
Kiharu hoye! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mũnene witũ nĩaũkire gũkũ gwitũ, nĩ mwamwamũkĩra na mũramwĩra atĩa? Mũramwĩra atĩa? Mũramwĩra atĩa? Atĩ tamu nĩ cigana? Samu nĩ cigana? Siamu nĩ cigana? Mheshimiwa Rais, tunashukuru vile umefika hapa Kiharu, mambo ya maendeleo. Tunashukuru kwa sababu ya zile barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko, mambo ya stadium, na tunakushukuru kwa kujengea wanafunzi wa Kiharu TVET vyumba vya kulala, na umesema utawasort na mambo mingi ambayo mengine umeambia viongozi wao. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais, nikubalie niseme mambo mawili. Ya kwanza niseme ya kwamba mahali tunaendelea tukifanya kazi, tukiendelea hivyo, siku ya uchaguzi ikifika, wenye kuamua sio mimi, sio mwingine, ni wananchi wataamua hatima ya kila kiongozi. Ni kweli si kweli? Mimi nauliza, nani ataamua? Ni mabroka ama ni nyinyi? Iko broka ataamua nani atakuwa kiongozi ama ni nyinyi? Ni wao ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ile kitu itatetea kiongozi kutoka MCA mpaka rais ni kazi. Ndio unaona rais amekuja huku kazi, kwa sababu anajua kazi ndio itamuokoa siku ya uchaguzi ikifika. Kazi ndio itamtetea siku ya uchaguzi ikifika. Munene witu aukite guku wira, atiukite guku ni undu wa siasa, niguo kana tiguo? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo rais aendelee kutujengea barabara, ajenge hostel, atujengee ile shule, atuongezee stima na masoko na stadium. Ikifika kura tutamlipa na kura yetu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mnaambia Rais Ruto namna gani jameni? Mnamwambiaje Rais Ruto? Mnamwambiaje? Swali ya mwisho Rais Ruto, kwa sababu mimi niko hapa na mimi natoka area hii, na mambo ya fireman mnasemaje? Rais, nimesikia mmempanga na mmepanga kila mtu, na fireman mmepangaje jameni? Hata mimi niko kwa hesabu, hata mimi niko kwa mathematics. Wangapi wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee? Thank you very much, asante sana.
Aya, niko hapa na gavana wetu Bwana Kang'ata.
Kaũndũ mũkauga power. MYS, Kang'ata Care, Uji, ECD, inua masomo, inua mkulima, inua mkulima. Mwenye naniona mikono juu, mikono, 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 mikono. Your Excellency, karibu hapa Murang'a. Wajua Waswahili walisema heshima si utumwa. Your position as a county governor lazima tuipatie heshima, si ndio? La pili, Your Excellency, mkiwa na His Excellency the Deputy President, Professor Kindiki, ni kwamba hata kama leo mutazunguka Murang'a na kesho ukinikosa mahali kwingi, sina ubaya, ni hii shida ya mguu, si ndio? But of course ningetaka kuwa everywhere because I have to respect your authority and your office. Sisi kama watu wa Murang'a, our vision ni wakati lives za watu wa Murang'a zimechange. Sisi tungetaka tuje na ideas na vision ambazo zitasukuma Murang'a iendelee mbele. Our main agenda, Your Excellency, ni mambo inahusu industrialization. Tuke na venye tutatengeneza viwanda ambazo hawa vijana wakimaliza kazi wanapata kazi, si ndio? And that's why, Your Excellency, tunasukuma sana maneno ya industrial park pale chini, which requires support kutoka national government in terms of stima, utilities, barabara ambazo ni very expensive juu hawa vijana watamaliza kazi hapa shule na watataka employment. We believe, Your Excellency, partnership ya national government na county government zikishikana zinaweza collaborate, Murang'a it become a more industrial county, tusukume Murang'a twende mbele, si ndio? Hau nega keginyi hau tondu kwiragwo cira munene ta wake kwina thoni ũrakua haha. Thengio, Ngai amwĩke wega.
Haya, niko hapa na ndugu yangu Waziri Kabogo ambaye ametusaidia kulete computers kwa hii shule yetu.
Geithĩkai nyũmba itũ o harĩa mũndũ arĩ thayũ. Niĩ nitasema kitu moja tu, Mheshimiwa Rais. Mũthuri ũyũ nĩwe wĩ thitoo ĩrĩa ĩna indo. Mũthuri ũyũ nĩwe wĩ mbucĩrĩ ĩrĩa ĩna nyama na nĩwe wĩna kahiũ. Nĩ mũkwenda tũikare hau? Nĩ aigana maranyonia tũikare hau he Mheshimiwa Rais? Koguo tũtige kũheo ndeto cia gũtũruta ha hau hangĩ hatirĩ kĩndũ harĩ. Ĩĩ, na ĩkamagwo ĩrĩa ĩna iria. Nĩguo kana tiguo? Mwena ũrĩa no nĩ ũrĩkũ wĩna iria? Akorwo nĩ igĩrĩ nyonia. Haya, nimeamrishwa niwapatie kompyuta 50, tutaleta wiki ijayo katika hii skuli ndio watu waweze kusoma, vijana wajiajiri kimatandao. Asanteni sana.
Haya, na mama wa kaunti uwe tayari.
Andũ a Kĩharo mũrĩega? Ngeithiai ũguo ngorwo mũranyona mũrĩega? Nĩ mwakena nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri? Nĩ mwakena? Njamba nĩ ĩno, nĩ inyuĩ mwamĩthurire mũtekũringĩrĩrio, na rĩu mũrenda kũrora na kũ mani? Mũrorete na kũ? O haha. Your Excellency, asante kwa kufika hapa siku ya leo. Wakati ulikuja hapa 2018 tulikuwa ile side ingine, na wewe mwenyewe ukiwa deputy president ukatupatia hiyo barabara ya kwenda Wahundura mpaka inaenda Kiriaini. And Your Excellency, hiyo barabara wakati huu imeharibika. My request, naomba request yako hiyo ifanywe tu recarpeting, Your Excellency. Wewe mwenyewe ndio ulianzilisha, sasa maintenance no akiremwo. Ya pili, hawa wanafunzi wamefurahia kuona baba yao amefika. Si baba amefika? Ile muthe ndagikinya. Hawa wanafunzi wamesema wanaomba basi ili wakuwe na basi ya shule. Na nikipita hapa, Your Excellency, nikapata na warembo hapa, wakaniambia wanafanya course inaitwa cosmetology. Hiyo ndio inafanyanga sisi wamama tunapakwa kitu tunakaa smart. Wakasema stima ikipotea sasa wanakuwa na shida, wanataka backup generator ile automatic. Hiyo tu ndio nataka kuomba. Ya mwisho, hapa tuko na Gaturi Coffee, the new Gaturi Coffee Cooperative. And Your Excellency, najua through the PS Wamefanyiwa waiver kidogo ya debt yao ya around 9 million. Hao na wengine wanaitwa Murarandia, and both of them wako hapa hapa Kiharu. Tungeomba tu through the PS, tukifanya hiyo debt tuongezee kidogo, kwa sababu yao ilikuwa 19 million wakalipiwa 6, uongezee kidogo. Aume kindu arehere arĩmi aitũ thirĩ. Nĩ mwakena? Nĩ inyuĩ maumĩrire, nĩ mũkaumĩra rĩngĩ. Na tondũ ndaigua Kang'ata haha arũgama oiga uji mauga nĩguo moiga oiga wakulima moiga harĩa Kang'ata atigia na Kang'ata we nĩ kuga onake mũnene William Ruto kana tiguo andũ aitũ ndauga harambee tũkauga kĩ? Ona inyuĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũtirona njamba ĩno nĩ nũngarũ? Nĩ mũrona ta anogete? Mũkombie na andũ arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ, nũ ũngĩhota ihenya rĩa kamwana gaka? Nĩ mũrona ta akũrĩte mani na mũrenda kũrora nako? Ndauga harambee tuge kĩ? Nĩguo andũ aitũ na tuge mũndũ nĩendaga kuonanio nĩendetwo maũndũ marĩa mũthuri egũtiga gũkũ na marĩa gũcoka atũrehere, tuge Ngai mbere. Harambee! Ah, Kiharu ndiramũigua wega. Harambee! William Ruto, Mr. Fireman, na niĩ Kithure Kindiki, Mungu awabariki sana.
Asanti, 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 asanti. Kiharu oye! Kiharu oye! Kiharu oye! William Ruto oye! Asanti sana Rais kwa kuja kututembelea hapa. Tumefurahia venye umekuja hapa. Umekuja na kompyuta za wanafunzi, umezindua hostel na umefanya miradi mingi. Hapa Kiharu umefanya kazi mingi. Hapa kuko na soko ya Gakurwe na tunajua hiyo soko itapea kina mama usalama na usafi wakifanya kazi. Tuko na Merida Stadium, tuko na Mombi Stadium. Umefanya kazi mingi Rais, lakini kwa unyenyekevu tunataka kukuomba. Tuko na project ya Mokoro wa Nyagathanga ya Mae, na hiyo project PS, ngojea ninaombea watu maji. Tuko na project ya Mukurwe Irrigation Scheme. Hiyo project imekwama. Tunamuomba Rais juu amekuja hapa atuwekee pesa kwa hiyo project, watu wa Gaturi wapate maji ya ukulima. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Pili, Rais, hii mulika mwizi iko hapa haifanyi kazi. Ongea na PS Alex tutengenezewe hii nini mulika mwizi. Sasa wewe fireman, na tunakupenda sana. Hawa watu wa pikipiki wamesema ulipita Kiharu ukaenda Mathioya ukafanya ile tulifanya na wewe empowerment, tukainua vikundi za kina mama na za watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda wamenituma kwako, wako na sako watu wa bodaboda ya Gaturi, watafutilia angalau 1 million shilling wainue kazi yao ya bodaboda. Na ni kweli watu wa bodaboda, ni kweli watu wa bodaboda. Na ukinituma juu mimi ni mwakilishi wa kina mama. Hapa kuna vikundi mingi za kina mama tutataka kuinua. Nitakuja na milioni yako, lakini mkubwa wetu mwenye tunasema ni two term lazima atoe 2 million shilling tuinue vikundi za kina mama. Rais, tunakupenda, tutafanya kazi na wewe. Ukienda right ni right, ukienda left ni left. Mimi kama mama county nimesema ngĩrĩkuagĩra mũkũyũ-inĩ ciana itũre muoyo. Asanti sana.
Wapi PS wangu Bwana Elijah? Huyu kwanza mimi na huyu kijana PS Elijah Mwangi ndio PS wangu ananisaidia kupanga mambo ya michezo Kenya. Mnajua mwaka ujao tutakuwa na michezo ya bara la Afrika inaitwa AFCON. Huyu muungwana ndiye ananisaidia kupanga hiyo kazi. Mnajua najenga stadium nyingi ikiwemo yenu ya Mumbi hapa. Huyu muungwana ndiye ananisaidia kupanga hiyo kazi. Na watu wa hapa Kiharu mumenipatia huyu kijana Mwangi, mumenipatia Karondo. Huyu Karondo pia ananisaidia kule Communication Authority. Hawa vijana wawili wananisaidia hiyo kazi. Wewe Elijah, sema tu jambo.
Your Excellency the President na Excellency the Deputy President na viongozi, sisi watu wa Gaturi hapa Kiharu tumeshukuru na tumefurahi kwa kufika hapa Kiambugi. Your Excellency, nakushukuru nikiwa nyumbani kwa kunipatia kazi na ukatupatia kazi huku mlima, tuko ma PSS 16. Si hao ni watu wengi tumepewa kazi. Tuko na ma CSS, ma ministers wanane, ikiwa cabinet secretary ama yule mwandishi, the secretary to the cabinet. Na kutoka Murang'a, from the bottom of my heart, nimekushukuru. Tuko na akina Karoto, tuko na chairmans wengi wa board, tuko na directors wengi wa board, tuko na CEOs wengi wa board. Sasa murauga tume thirikari-inĩ tũthiĩ kũ? Tũgũikara kũu githĩ tiguo? Si tutakaa huko? Tukae kwa serikali. Sisi ni two term. Wacha tuonyeshe rais wetu sababu amefika huku. Asanteni sana. Rais ulikuja huku 2018 ukiwa deputy president hapa Gaturi, na sasa umekuja ukiwa president, na najua utakuja tena na tena. Asanteni sana. Thank you, Your Excellency.
Haya, Karondo, 1 minute. Wewe nimekupatia kazi kubwa.
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Kiharu, mjambo? Tugeithania ũguo ciarera-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ nĩ eka wega nĩ gũtũcerera na kũnyitĩrĩra thukuru ĩno itũ ona cukuru ũrĩa ũngĩ wa Kiambugi. Na nĩ twaria na president na twamũririkania atĩ gũkũ Gaturi twĩna miradi itũ yambĩrĩirie ĩmwe kwamĩte, twĩna mũradi ta ũrĩa wa irrigation na nĩ mũraũmenya wa mũkũrũ wa Nyagathanga, nĩguo kana tiguo? Angĩtũkwamũrĩra mũradi ũcio githĩ ti wega? Na bara citũ iria ciothe ciambĩrĩirie irĩke. Koguo ithuĩ nĩ tũkenete mũno. Rais, tumefurahi sana kwa sababu ya kututembelea hapa Kiharu, na tunataka kukuhakikishia, Your Excellency, sisi ni wangwana na tunajua safari ambayo umetembea na sisi, na sisi pia tutasimama na wewe, na tunakushukuru pia kwa sababu ya nafasi ambazo umetupatia kama watu wa Kiharu na kama watu wa Kenya. Asante sana na karibu tena, Your Excellency.
Haya, hawa viongozi wamesema hawa watoto wetu hapa wanataka basi namna hiyo. Sasa wewe Elijah, kwa sababu mimi nimekupatia job bwana, eh? Mimi nitatoa milioni 5, si ndio? Huyu Karondo atoe milioni 2. Huyu Elijah ndio mwenye mdosi atoe milioni 2 na huyu Karondo milioni 1, tununue basi ya hii wanafunzi, si ndio? Si kila mtu ako na kazi, si kila mtu atoe kakitu.